Haya ni makubaliano ya awali, kwa hiyo Watanzania wasiwe na hofu, na kwa sababu serikali kupitia waziri mkuu wametoa commitment kwamba wanazingatia maoni. My conflict is kwenye hii unayoita makubaliano ya awali ndiyo ambayo Watanzania wanayapigia kelele kwamba makubaliano haya, Mr. Jerry, pamoja kwamba ni makubaliano ya awali, yana vifungu vyenye matobo. Sasa wewe hapa unasema HDA sijui zitakuja serikali itazingatia yanayokuja, mikataba ya utekelezaji project. Msingi wa wanaopinga hili jambo ni kwamba hii iga yenyewe kwa namna ilivyo, maana yake ni kama imetengeneza, maana yake ni kama wanatoa mfano kwamba unajenga nyumba, huu iga inachukuliwa kama ni msingi.
Moja imeprintiwa, wewe kama karatasi imewekwa kwenye kiti, kimbia pale.
Sasa kama msingi una matatizo haya, kwa nini serikali isirudi kurekebisha matatizo yaliyo kwenye msingi ili twende mbele? Kwa nini tunaambiwa kwamba maoni yenu tunayachukua, tutayazingatia kwenye mikataba inayokuja, wakati mkataba wenye matatizo ni huu ambao unazungumziwa? Swali la kwanza hilo. Na niongeze hapo, huu mkataba ulianza kupigiwa kelele kabla haujapitishwa. Sasa kama mlikuwa mnayachukua maoni, kwa nini hamkusikiliza maoni wewe kama mbunge, in your personal capacity, mpaka uje upitishwe, halafu mje kusema sasa kwamba tunapokea maoni yenu? Mnapokeaje maoni wakati tayari mkataba umeshapita? Hii swali pia mzee Butiku ameuliza juzi kwenye ITV.
Kwanza tuweke sawa, tulipokea maoni kabla hujapitisha.
Maoni haya ambayo wanayolalamikia,
Mimi nachosema kamati yangu ilipokea maoni mengi ya Watanzania kabla hujapitisha. Tulizingatia maoni wakati tunaenda.
mkataba huu uliopitishwa ndio unaolalamikiwa.
Tuendelee.
Na swali la pili, swali la pili linasema iga inasema vipengele vya iga, wewe ni mwanasheria utatusaidia. Katika moja ya kipengele ambacho kinalalamikiwa, wanaolalamika wanasema iga inasema wakati serikali itakapokuwa inafanya kuendeleza bandari nyingine, kwa mfano bandari ya Bagamoyo, bandari maeneo mengine, mpaka uje ufanye agreement na DP nani na hii DP1, ndio wewe kwa mfano labda tuseme hawajapewa bandari ya Bagamoyo au bandari ya Tanga, wamepewa bandari ya Dar es Salaam. Serikali ikitaka kufanya maendeleo kwenye hizo bandari nyingine, lazima ije ikae chini izungumze na DP World. Ndio watu wanasema Jerry, hapa ni kama umekabidhi sovereignty ya nchi kwa Waarabu. Second question. Third question, mapungufu bandarini. Unasema watu wanaokataa uwekezaji bandarini ni wale ambao wananufaika na mapungufu yaliyoko bandarini, na umesema kabisa wamehongwa. For the record, watu wengi ambao mimi kama mwandishi wa habari niliowasikiliza, wao wanasisitiza, hata Balozi Slaa leo asubuhi amesema hawana tatizo na investment. Tatizo lililopo ni aina ya mkataba, kwamba mkataba huu una compromise sana. Hakuna mtu anayesema kwamba bandarini kuko sawa. Watu wanasema Jerry, huu mkataba vifungu virekebishwe. Swali la tatu, la nne, mwaka 2017, nadhani wewe ulikuwa hujaenda bungeni, serikali ilipitisha sheria ya ulinzi wa rasilimali za umma ambapo ilikuwa inazungumza kwamba any dispute inayotokea kwenye masuala ya kimikataba, hiyo dispute inatakiwa iamliwe na mahakama zetu za ndani. Wakati iga inakuja bungeni, ilikuwa na kipengele kinachosema any dispute itaenda kuamuliwa South Africa kwa kutumia sheria za Kiingereza. Wewe je, ni mwanasheria, jambo hili wakati linapitishwa bungeni, wewe ukiwemo na ulilipigia debe, automatically lilikuwa linavunja sheria ya mwaka 2017. Wajibu wako wewe kama mbunge katika ulinzi wa sheria, Basi tungeweza kusema mngeiondoa kwanza ile sheria halafu ndio mkataba huu upitishwe. Lakini kwa wakati tu mlivyopitisha hii iga, automatically imevunja ile sheria. Bunge lilitekeleza wajibu wake, na wewe kama sehemu ya bunge, na umesema wewe ni mwanasheria, ulitekeleza wajibu wako kwa kulinda sheria ambazo zimetungwa na bunge. La mwisho unasema watu wanalaumu iga, wanalaumu iga, hawazungumzii HGA, hiyo mikataba inayokuja. Jerry, watu hawezi kuzungumzia kitu ambacho hawajakiona. Hii iga ndio inayopigiwa kelele, ni kwa sababu ndio iliyoonekana, na kuna wengine wanasema hiyo mikataba inayokuja kutokana na hii iga inasema hiyo mikataba ni mikataba ya siri. Kwa hiyo basi hawatakuwa hata na nafasi ya kujua nini kimeandikwa ili wapige kelele. Asante. Nashukuru sana.
Kwanza nirudie tena kwamba mimi niko hapa leo kwa ajili ya Bwana John na Watanzania wengine. Ndio kicho leo. Na nishukuru Mungu John muuliza hayo maswali. Kwa sababu ukimsikiliza John unamuona wazi kwamba kuna mambo amesikia na yamempelekea kwenye conclusion fulani. Sasa nisema hofu, taharuki, tahadhari, nitakuwa nimemwekea maneno. Lakini kuna mambo ameyasikia amemfikisha sehemu fulani. Na maswali yote matano aliouliza John, ameuliza maswali ya kisheria. Sasa ndio yale nilikuwa nasema mwanzo kwamba ili swali la kwanza la John anaposema iga ina matobo, si lazima tuwe na iga mkononi. Kwa tuanze tobo la kwanza, tobo fulani, tuanze kulizungumzia. Lakini kwa kuwa tayari nimesema mimi usemaji wangu hapa wa taratibu, kuna watu wanaosema kwa kufoka na kupiga meza wameshasema sana, na ndio maana mimi leo nimetoka kusema kwa sababu msema upeke ushinda. Inawezekana Watanzania wengi wameamini iga ina matobo, na amesema mwenyewe John kwa mimi ni mwanasheria, kweli ni mwanasheria, na ninasema hapa kama alivyosema Enoch kwamba iga hii haina tobo hata moja. Na kama kuna ibara, na nitampa baadaye nafasi John, kuna ibara nataka tuizungumze pamoja hapa, tutaizungumza. La pili, anasema serikali haitoweza kuendeleza mradi mwingine wowote bila kuwasiliana na DP World. Nadhani labda anaongelea article 4 sub article 2, ibara ya 4 ibara ndogo ya pili. Inasema scope of cooperation and implementing entities. Sub article 2 inasema Tanzania will inform Dubai of any other opportunities relating to ports, free zones and logistics sectors in Tanzania to allow Dubai or Dubai entities to express interest and submit proposals for consideration in respect of such other opportunities. Unaposema Tanzania will, kwenye sheria neno likiandikwa will lingefutwa likaandikwa shall, mkutano mzima ungebadilika. Ukisema Tanzania shall, maana yake ni lazima pasi kukosa. Ukisema Tanzania will ni courtesy. Na ukisoma article 3 sub article 1B inasema representative of each state shall meet in good faith at reasonable time. Mikataba mingi inaingiwa kwa nia njema, good faith. Kwa hiyo kwa nia njema Tanzania atamtaarifu Dubai, will inform, ili afanye nini? Kwanza atamuinform nini? Any other opportunities relating to ports, free zone and logistics sector. Atamtaarifu kutokea fursa zozote kwenye bandari, free zone nini? Mamlaka huru, maeneo huru na logistics sectors in Tanzania. Ili iweje? To allow Dubai or Dubai entity to express interest, kuonyesha nia, and submit proposals, na kuwasilisha proposal for consideration. Kwa ajili ya nini? Consideration, ili wafikiriwe. Kuna waandishi akina dada hapa, unajua maana proposal? Mtu akipropose kuoa sio lazima ukubali au kukataa, unaweza ukakataa. Kwa hiyo ndo maana ya kifungu hicho. Lakini John, nikupeleke kifungu cha 5. Acha kimezungumziwa sana. Maana hatuwezi kuongea bila kutaja vifungu.
Na mtu yoyote atakwambia jambo lolote, mwambie atoe IGA tusome kifungu kwa kifungu. Na hata swala la Enoch nitajibu baadaye. Linasema wengi wanazungumzia ile 5.1 inayoelezea ile appendix 1, ile miradi iliyotajwa. Lakini soma 5.2 inasema the state parties agree that the implementation of plans for development of the projects by DP World is subject to conclusion of definitive project agreements. Yani hakuna kitachofanyika mpaka conclusion, mpaka kufika mwisho wa definitive project agreements. Ukisoma 5.3 inasema upon signature of this agreement, DP World shall prepare and present proposals for the implementation of project under the areas of cooperation containing such information and documentation as may be agreed between TPA and DP World. Na 5.4 ndo hakipendi kabisa, sababu 5.4 ndo kinataja ile miezi 12 ama mazungumzo yatapofika mwisho. The state parties agree that phase 1 projects, maana 5.1 inaongelea phase 1 projects kwenye appendix 1 wanataja ile miradi yote, wanasema bandari zote zimeenda. Lakini 5.4 inasema the state parties agree that phase 1 projects as defined in appendix 1 shall be priority projects for development and implementation. The government of Tanzania shall ensure that TPA does not consider any other proposal for any of the phase 1 project as for from the signature date until such date as discussion between DP World and TPA for phase 1 project have been terminated or the expiry of the 12-month period. Silisika likisema siku hizi sababu kwa anasoma kipande cha pale juu kwamba atafanya yeye tu, hawafiki kumwisho. Na unaposema discussions have been terminated, sio zimefika mwisho kwa wema, hata wasiposhindwa kuelewana maana yake itakuwa imefika mwisho. Swali la pili. Swali la tatu ameelezea kurekebisha. Sasa swali la tatu John, kama mimi nasema IGA hii haina matundu kama ulivyosema swali la kwanza haina matobo, maana yake hakuna cha kurekebisha. Swali la nne, natural wealth, na kurudisha kule kwenye Vienna Convention 1969 kwamba IGA hii ni makubaliano ama ni mkataba baina ya nchi na nchi under the Vienna Convention. Ndio maana kusoma article 2 inaelezea mkataba wa nchi na nchi unafanyikaje kwa sheria zipi, ndio ikaingiwa ile convention ili nchi ziweze kuingia kwenye mikataba. Unapokuja kwenye Law of Contract Act sura ya 345 ndio wenzangu na mia walipoishia. Nimesema kozi ya mwaka wa kwanza wa chuo. Sasa sijui baada ya pale wakujua kuna sheria nyingine. Hata ya mambo ya IGA ni mambo very modern kwenye international law ambayo mtu alisoma miaka 60, 70, 80 anaweza kuona mambo mageni. Unapokuja kwenye IGA ambayo imeingiwa under Vienna Convention 1969, nikwambia anzia pale article 2, utagundua kwamba makubaliano haya hayawezi yakarudi kwenye sheria za ndani ikiwemo ya natural wealth. Lakini ukija kwenye HGA, ukija kwenye concession, IGA hii inasema zitaingiwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Ndio maana nasema wanaotaka kupotosha wanasoma kipande ambacho kinamfurahisha yeye na anatumia mwanya huo. Na yuko jaji mmoja maarufu wa Uingereza aliwahi kusema, wanasheria hawajui sheria, wanasheria wamesoma jinsi ya kusoma sheria. Na ndio maana anatengeneza mazingira yake ya kusomea kipande ambacho anaamini akisoma ata-achieve kile anachotaka kuachieve. Hata hii nimesema 5.4, hata ile 23.4 ambayo sizungumzwi tena, ilikuwa inasomwa pale juu tu, pale North Foregoing hawazungumzi kwa sababu wanajua ukisoma mpaka mwisho inajibu maswali yao. Na la tano unasema kweli mikataba ya HGA na mikataba ya concession ni siri. Tunasema turudi pale pale kwenye katiba kwamba katiba yetu inampa kila mtu mamlaka, hata kura ni siri. Watanzania wanapenda kupiga kura, wanapiga kura za siri. Sasa sina nia ya kutengeneza constitutional law class hapa kwamba kila jambo lina utaratibu wake, na mambo mengine ya kibiashara lazima ifike wakati. Mimi kama mbunge leo nimekuja paka na nyaraka ya kamati ya maoni ya wadau ambayo mimi natakiwa kujiconduct kwenye kanuni za kudumu kwa usiri. Ndio maana nimekuja nimeifunga kwenye bahasha, lakini kuthibitisha kwamba tulipokea maoni ya wadau. Sasa kila jambo na taratibu zake, hatuwezi kuendesha jambo kwa staili tu ambayo mtu mmoja ambaye anafahamu katiba na sheria za nchi ameamua kulifanya taratibu. Hata pale nyumbani, sasa sitaki kuongea maneno ya mtaani, naongea maneno ya kibunge. Lakini yako hata mambo nyumbani yanafanywa kwa siri. Sio mambo yote yanafanywa maeneo yote. Sasa nikisema hapo nasema nchi sio nyumbani, sitaki kufikisha huko. Sababu unapoongea vitu light kwenye mambo serious, utapelekea wanaokujibu wakujibu na wenyewe kwa mambo light.
Ndo majibu ya maswali yako matano. Enoch, nakubaliana na wewe. Na mimi niseme mimi niko tayari. Niko tayari apatikane moderator ambaye ni impartial. Moderator mzuri, impartial, panel itengenezwe vizuri, zije hizo pande mbili, tutengeneze kanuni, maana hata kule mahakamani kuna utaratibu. Kila mtu ataongea kwa dakika ngapi, tukubaliane modus operandi, kama tuko kwenye kikoba tu, tukubaliane watu wasiataki watu, tukubaliane jinsi ya kupita na iga. Maana niseme tunaamini Mtanzania kwa wakati leo natoka jimboni, maana nimechelewa kuja sasa natoka jimboni, kwa njia nzima naangalia press imefanyika moja leo. Katika waliozungumza nitajie watu waliotaja vipengele vitatu vya iga. Mmoja tu alotaja iga vipengele vitatu. Mimi tu hapa kujibu swali lako nimeshataja karibia vipengele vinne. Wamezungumza watu, mimi nimewakuta kama watatu au wanne wa mwisho. Wanafoka tu. Wanafoka tu. Hamna mtu anaelezea jamani. Article 3, Article 4, kuna article humu ndani inaruhusu Tanzania siku ikitaka. Article 14 inaruhusu uwekezaji wowote ama lolote litakalofanywa na DP World, serikali ikitaka kulitaifisha kwa manufaa ya umma, iga hii inaruhusu. Maana kuna mtu aliuliza hivi, tukiingia kwenye vita tukaamua si bandari yetu iendeshe wenyewe. Anazungumza kama vile bandari inavyoendeshwa sasa haiendeshwi kwa utaratibu wa kusimamiwa na TPA na mamlaka nyingine. Kwa hiyo Enoch, nchi ya kwetu wote, ikipatikana panel nzuri ambayo una uhakika itaendeshwa impartial, tutakuja tuje kuzungumza na Watanzania sababu tuna wajibu. Mimi chama ninachotoka cha Mapinduzi kimepata imani, jimbo ninalotoka limechagua mbunge wa CCM, serikali yangu ni Chama cha Mapinduzi. Tutakuja tueleze ibara moja mpaka nyingine na kila mtu aeleze hofu yake tuweze kupata majibu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.